Mimi nipate kuinspire wewe uweze kufikia hatima yako. Hiyo ni pamoja na gharama. Na kitu kingine cha kuzingatia ni exercisement au practical. Baada ya kuwa na vision, baada ya kuwa na vitu vyote hivyo, lazima nianze kufanya mazoezi ili niweze kufika kule ambako nataka kufika kwenye jamii. Na wapenda watoto wa umoja wa Light, Mr. Light, ambao waliwaza kutengeneza ndege. Wale watoto walikuwa ni watoto wadogo tu, walikuwa na wivu ndani kwamba kwa nini ndege wa angani hawa tunasema bikes wanaruka. Wakasema, je, hivi haiwezekani na sisi tukatengeneza ndege? Wale wakakaa. Ndege ya kwanza ilitengenezwa mwaka 1900 ambayo yenyewe iliruka maili 36. Lakini ndio wakaja wakadevelop sasa hivi. Kumbe ili uweze kufikia kule ambapo unatakiwa ufike, ambapo Mungu amekuwekea, lazima uanze sasa hivi mapema. Kama mimi nina hatima kwenye eneo la biashara, lazima nianze sasa hivi kwenye eneo la biashara. Tukuone basi hata unauza karanga, tukuone basi hata unafanya kitu fulani cha eneo la biashara. Kama ni kwenye hatima yako kwenye eneo la uongozi, tukuone sasa unagombea ukiwa first year, unagombea, unaanza kuapply kugombea. Kama hatima yako ni kwenye eneo labda la kuwa lecturer au mwalimu, tukuone basi kwenye group discussion kuwafundisha wenzako. Tuko pamoja? Kwa ni vitu muhimu vya kuzingatia sana. Na kitu kingine cha kumalizia ni kwamba katika haya yote niweze kufika kule ambapo Mungu amekuwekea uweze kufika, lazima uwe na role model, mtu ambaye unamwangalia. Inamaanisha kwamba hatima ulionayo uweze kuifikia, kuna wengine ambao pia wamepita kwenye hayo maeneo. Kama unataka kufika kwenye hatima ya kuwa na lecture au lecture mzuri, mwisho wako uwe lecture mzuri, lazima uwe na role model. For instance, anaweza kuwa Dr. Mwidege, ukamwangalia pia hata style yake, namna anavyofundisha, namna anavyoenenda, basi ni kitu muhimu sana. Au kwenye eneo la hatima yako, labda ni kwenye eneo la uongozi, ni kitu kizuri sana ukachukua hata mfano kwa rais, labda ni Putin ndio kiongozi wako, labda ndio role model wako, ukawa unamwangalia namna alivyo na msimamo. Naamini hicho ni kitu kizuri. Na unaona unavyokuwa unatafuta role model, kitu kingine cha kuzingatia, usitafute role model ambaye amefanikiwa tu. Pia hata wale ambao hawajafanikiwa wanaweza kusaidia kitu gani cha kufanya usifanye. Ni maombi yangu kwa Mungu kila mtu aifikie hatima yake. Barikiwe.
Asante sana. Asante sana.
Umetisha pasta.
Yeah.
We, ni save wapi? Nimebonyeza.